الحمد لله، الحمد لله الذي أطلع في سماء النبوة سراجا لامعا وقمرا منيرا، وأطلع من أكمام الرسالة ثمرا يانعا وزهرا منيرا. تبارك اسمه وتمت كلمه وعمت نعمه، وجرى بما كان وبما يكون قلمه. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إلها واحدا أحدا فردا صمدا، الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، نبي ما ضل وما غوى وما ينطق عن الهوى، إن هو إلا وحي يوحى، صلى الله عليه وآله إلى يوم اللقاء. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته، فقد فاز المتقون. Watukufu wa Islamu, wa ama baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, awali ya yote na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani kufanikiwa na kufaulu Mwenyezi Mungu ameweka jambo hilo kwa wale wamchao Allah tabaraka wa taala. Yaqulu al-Imam al-Busiri rahimahullah, ayahsabu as-sabbu anna al-hubba munkatimu ma baina munsajimin minhu wa muttarim, laula al-hawa lam turiq dam'an ala talali wala arikta bidhikri albani walalami. Yaqulu tabaraka wa taala fi muhkami tanzil, qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Tumesema maneno ya al-Imam al-Busiri rahimahullah, kisha tukafuatia maneno ya Allah tabaraka wa taala anayomwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, qul, waambie umma wako ewe Mtume, waambie watu wako ewe Mtume, waambie Waislamu ewe Mtume, in kuntum, ikiwa nyinyi, tuhibbuna Allaha, mnampenda Allah tabaraka wa taala, fattabi'uni, kwanza nifateni mimi mtume wenu. Qul, waambie ewe Nabii Muhammad, in kuntum, ikiwa nyinyi, tuhibbuna Allaha, mnampenda Allah tabaraka wa taala, fattabi'uni, nifateni mimi mtume wenu. Kwa kufanya hivyo, yuhibbukum Allah, Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala atakupendeni, Wayaghfir lakum dhunubakum, na atakusameheni makosa yenu. Ukiyatazama maneno haya ya Allah tabaraka wa taala, jaala tibaa fil mahabba, ameweka swala zima la kufata kwenye mapenzi kwanza, na ndiyo akaanza na mapenzi katika kauli yake, qul in kuntum tuhibbuna, halafu baadaye akaleta itibai, kisha akaleta mahaba tena, yuhibbukumullah. Jaala attibaa fil mahabba. Mwenyezi Mungu ameweka jambo zima la kufuata kwenye mapenzi kwanza, na ndiyo Mtume akatufunza kwamba tuwafundishe watoto wetu kumpenda mtume wao. Sasa hivi tuko katika mwezi wa Safar. Mwezi ujao ni mwezi aliyozaliwa mkubwa wa daraja, naye si mwingine mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambaye katuelekeza tuwafundishe watoto wetu kumpenda mtume wao. Na ndiyo tukasoma aya hii, jaala tibaa fil mahabba, ameweka swala zima la kufuata na kutekeleza, kwanza upende. Na mara nyingi maelekezo yanapokuja kwa mtu ambaye humpendi, sidhani kama unaweza kutekeleza. Na ndiyo tukasema maneno ya al-Imamu al-Busiri, ayahsabu sabbu anna al-hubba munkatimun, hivi anadhani mwenye kupenda kwamba penzi linaweza kujificha? Na hivi wanadhani wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam mapenzi yao yanaweza kujificha? Anasema ma baina munsajimun minhu wa muttarib, kwa mapenzi haya wapo utawaona wanalia na wengine wanafia katika viti vyao wamekaa, kwa sababu wamesononeka kwa muda mrefu. Laula alhawa, kama duniani kitu mapenzi hakuna, lam turiq dam'an ala talali, tusingewaona leo watu machozi yanawachurizika katika mashavu yao. Wala arikta bidhikri albani walalami, wala hakuna anayekesha leo usiku eti kaukumbuka mbuyu wa kwao wala mlima wa kwao. Almahabba, mapenzi yana nafasi kubwa sana katika maisha ya mwanadamu. Mapenzi yana nafasi kubwa sana katika maisha ya Muislamu. Mapenzi yana nafasi kubwa sana katika maisha ya familia. Tukimsoma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipokwenda Israi na Mi'raj, wakallamahu rabbuhu, mola wake kasema naye, alimwambia ya Muhammad sal, ewe mtume Muhammad, leo uko mbele yangu, niombe unataka nini? Ya Muhammad sal, ewe Muhammad omba. Mtume anasema amma madha asalu, yuko mbele ya bwana mkubwa, anasema nitaomba nini? Ntasema nini mbele yako? Innaka takhadhta Ibrahima khalila, mimi nimekuja nimekuta umekwisha mfanya Nabiyullahi Ibrahim alayhi salam kuwa ni kipenzi chako, unaniambia niombe.
Ittakhadhta Ibrahima khalila, umemfanya Ibrahimu mwandani. Nikiomba hilo tayari ushampa mwenzangu. Wa a'taitahu mulkan adhima, Ibrahimu umempa ufalme mkubwa. Wa kallamta Musa taklima, na si hivyo tu, umemzungumzisha Nabiyullahi Musa alayhi salam, kama vile unavyozungumza na mimi leo katika safari yangu hii ya Israi na Mi'raj. Wakallamta Musa taklima, umezungumza na Nabiyullahi Musa maneno. Wa a'taita Dauda, na umempa Nabiyullahi Daud mulkan adhima, ufalme mkubwa. Wa alanta lahu alhadida, umemlainishia Nabiyullahi Daudi chuma. Katika mambo yalikuwa mepesi sana kwa Nabiyullahi Daudi, akikishika chuma anakikunja kama vile wewe unavyokunja kitu laini. Neema hiyo Nabiyullahi Daudi umempa, unaniambia mimi niombe, nitaomba nini? Wasakharta lahu aljibal, huyo Daudi umemdhalilishia milima. Yusabbihna ma'ahu wat-tayr, alikuwa akifanya tasbihi Nabiyullahi Daudi, milima inaitika. Mtume anamwambia Mwenyezi Mungu, Mola wangu unaniambia niombe, taomba nini? Wa a'taita Sulaimana mulkan adhima, si hivyo tu, umempa Nabiyullahi Suleiman ufalme mkubwa. Wasakharta lahu riyah, umemdhalilishia pepo zivumazo, anauamrisha upepo anavyotaka. Wasakharta lahu riyah wal insa wal jinna washayatin, Nabiyullahi Suleiman umempa neema ya kumdhalilishia watu, majini mpaka mashetani, walikuwa wanamtii na wanafanya analotaka. Wa a'taita mulka wa a'taitahu mulka, na umempa ufalme la yambaghi li ahadin min ba'di, ufalme ambao hatokuja kumiliki mtu yoyote. Leo mimi unaniambia niombe, ama madha asalu. Tunachozungumzia jaala tibaa fil mahabba, Mwenyezi Mungu ameweka swala zima la kufata kwenye mapenzi kwanza. Mtume Muhammad anaendelea kumwambia Allah tabaraka wa taala, wa'allamta Isa taurata wal injil, si hivyo tu, umemfundisha Nabiyullahi Isa Taurati na Injili zote alikuwa akizijua. Waja'altahu yubri'u al-akmaha wal abrasa biidhnika wa yuhyi al-mauta biidhnika. Si hivyo tu, ulimfanya Nabiyullahi Isa akiponyesha upofu, akiponyesha vibarango kwa idhini yako, na akiwahuisha wafu kwa idhini yako. Unaniambia niombe, nitaomba nini? Na si hivyo, waidhtahu wa ummahu au waaidhtahu wa ummahu min ashaitani rajim, ukamlinda yeye na mama yake kutokana na shetani. Neema kubwa ulimpa. Amma madha asalu, Mtume anamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, mimi leo nitaomba nini? Allah tabaraka wa taala anamwambia Mtume, kad ittakhadhtuka habiba, kuanzia leo nimekufanya wewe kuwa ni kipenzi changu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fil alamina innaka Hamidum Majid. Ja'ala Allahu ittibaa, Zingatia hilo, Mwenyezi Mungu ameweka jambo zima la kufata fil mahabba, kwanza kwenye kupenda. Faqala, akasema, kul, waambie Mtume Muhammad, in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni, ikiwa mnampenda Allah sasa ndiyo nifateni mimi. Yuhibbukum Allah, malipo yake Mwenyezi Mungu nanyi atakupendeni. Wayaghfir lakum dhunubakum, na atakusameheni madhambi yenu. Mwenyezi Mungu atujalie katika vifua vyetu mahaba ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha kama qala Allahu tabaraka wa ta'ala fi muhkami tanzil: qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allahu wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi iftataha bilhamdi kitaba faqala alhamdulillahi rabbil alamin وجعله آخر دعاء أهل الجنة فقال جل ثناؤه وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته فقد فاز المتقون. Wapenzi watukufu wa Islamu, wa ama baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na kuhusieni katika hutuba yangu ya pili, pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala, na kuhusieni na kuhusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala. Dira yako Muislamu katika maisha ya kila siku ya utafutaji na ya ibada hayana sehemu yanayotegemea ila ni kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tufanye wingi wa kumtakia rehma, tufanye wingi wa kumsoma tabia yake, na si hivyo tu, tukipata nafasi tufanye wingi wa kumsifu pia, kwani ndani ya jambo hili la kumsifia pia ni jambo lina malipo makubwa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kwa mfano, siku moja baba yake mdogo Al-Abbas anakuja mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anamwambia ya Rasulallah, ewe mjumbe wa Allah, inni mtadahtuka biabiyatin, mimi nimekusifu kwa beti. Unasemaje ya Rasulallah niziseme mbele yako? Wa fi riwaya, na katika riwaya nyingine alisema inni uridu an amtadihaka, mimi nataka nikusifu.
Unasemaje ewe mjumbe wa Allah? Unasemaje ewe mtume wa Allah? Tazama majibu ya mtume. Hakumwambia mambo ya kusifiana, hapana, hapa ni ibada tu. Mtume alimwambia kulha, kama kuna maneno umeandaa yaseme. La yafudhillahu faka, kutokana na hicho ulichokifanya Mwenyezi Mungu hawezi kukukongoa meno yako, utakufa na meno yako yakiwa timamu yote. Kwa nini kaombewa dua hii na Mtume? Kwa sababu ya kufanya kazi ya kumsifu tu Mtume. Na ndiyo nikasema katika hotuba yangu ya pili, tumswalie sana Mtume, tuzungumze historia yake sana Mtume, na tukipata nafasi tumsifu sana Mtume, kama yeye alivyomwambia baba yake Abbas, kulha la yafudhillahu faka, sema hayo maneno, Mwenyezi Mungu atakulinda na meno yako hayatong'oka. Baba yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akaanza kumsifu Mtume. Mtume amekaa, anamwambia min qabliha tibta fi dhilali wa fi mustawda'in haythu yukhsafu alwaraq thumma habatta albilad la basharun anta wala mudghatun wala alaq bal nutfa tarkabu safina wa qad aljama nasra wa ahlahu algharaq waradta nara alkhalili muktatiman tajulu fiha wa laysa tahtariq tunqalu min salibin ila rahimin idha mada alamun bada tabaq hatta ihtawa baitaka almuhaimini min khindithin tahtaha nutuq wa anta lamma wulidta ashraqat al-ardu wa da'at binurika al-ufuq wa nahnu fi dhalika ad-diya wa fi an-nur wa subul ar-rashadi nahtariq. Haya ndiyo maneno ya ammi, anamsifu Mtume kakaa hapo, anamwambia min qabaliha, kabla hakijaumbwa chochote, ya Rasulullah, tibta fi dhilali, umependeza nuru yako ilipokuwa peponi. Wa fi mustaudai, na nuru yako imependeza ilipokuwa katika mgongo wa Nabiyullahi Adam. Haithu yakhsifu alwaraq au haithu yukhsafu alwaraq, tena nuru hiyo imependeza mpaka wakati ambapo Nabiyullahi Adam alipokuwa akijibandika majani. Watafiqa yakhsifani alayhima min waraqil janna haithu yukhsafu alwaraq thumma habatta albilad, kisha wewe Mtume, nuru hiyo Mwenyezi Mungu akaanza kuishusha kwenye miji. La basharun anta, wakati huo sio mtu wewe, wala mudghatun wala alaq, si pande la damu wala la nyama, bal nutfa, wakati nuru hiyo anaiteremsha, wewe ulikuwa ni tone la manii. Tarkabu safina, na kwenye jahazi ya Nabiyullahi Nuhu alayhi salamu ulikuwemo. Wakad aljama nasra, wakati huo Mwenyezi Mungu aliwaangamiza wale miungu waliokuwa wakiitwa Nasra. Waqalu la tadharunna alihatakum wala tadharunna waddan wala suwaa wala yaghutha wa yauqa wa nasra. Akachukua kipande hiki Abbasi ami yake Mtume akasema waqad aljama nasra wa ahlahu algharaq. Kisha akamwambia waratta nara alkhalil, umeingia wewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika moto aliotupiwa Nabiyullahi Ibrahim alayhi salam, muktatiman, ukiwa umejificha, tajulu fiha wa laysa tahtariq, nuru ikizunguka katika mwili wa Nabiyullahi Ibrahim, ikawa ni sababu kubwa ya Nabiyullahi Ibrahim kutoungua. Tunqalu min salibin ila rahimi, ikawa kazi yake Mwenyezi Mungu anakutoa katika migongo ya wanaume kupitia katika matumbo ya wanawake. Tumsifu sana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tumswalie sana Mtume Muhammad Sallallahu alayhi wasallam, fa inna salatahu tanhalu bihi al-uqadu, swala ya mtume inafungua vifungo, watanfariju bihi al-kurab, matatizo yanaondoka, watakdhi bihi al-hawaij, na watu wanakidhiwa mahitaji yao. Hasa katika siku za Ijumaa tufanye wingi kama yeye alivyotuhusia. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma arda 'anil khulafa'il arba'atil kiram hummatul Islam al-Khalifatu Abi Bakr as-Siddiq wa amiril mu'minin Sayyidina Umar ibn al-Khattab wa Sayyidina Uthman ibn Affan wa Sayyidina Ali ibn Abi Talib باب العلوم والحكم والآداب رضي الله عنهم أجمعين، وعلى بقية العشرة المبشرة الذين بايعوه تحت الشجرة طلحة وسعد وسعيد وعبد الرحمن بن عوف وجميع الصحابة من المهاجرين والأنصار وأزواجه وذرياته وأولاده وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مسافرا إلا بلغته، ولا حاجة من حوائج الدنيا إلا قضيتها يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.
الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
La ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Istaqimu wa'tadilu yarhamukum Allah. Istawu wa'tadilu.
الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إن للمتقين مفازا. حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا. لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا. جزاء من ربك عطاء حسابا. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا. يوم يقوم الروح والملائكة صفا. لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. ذلك اليوم الحق، فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا. إنا أنذرناكم عذابا قريبا. يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين.
إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين. أليس الله بأحكم الحاكمين؟ الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahjihi wa ala hudahum ila yaumil rabbil alamin. Ndugu zangu, nimejawa furaha ambayo si ya kifani. Khutba iliyotolewa na shekhe wetu Sheikh Ndaki Kwa kweli ni khutba ambayo ina hisia kubwa, ina ujumbe mkubwa. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, kama kweli mtu hajapata ujumbe kupitia khutba hii ya leo kuhusu kumpenda Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sijui tena. Tumeelezwa hapa kuwa kabla ya yote, kwanza umpende Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Huwezi kumfuata Mungu na mtume wake kama hujawapenda. Kwa hiyo mahaba, kupenda ni kitu cha kwanza kabisa. Ndio maana baadhi ya wanazuoni, kuna mmoja anasema inna ba'd al-hubbi yu'mi wa yusimu, hakika baadhi ya mapenzi yanamfanya mtu kuwa kipofu kabisa. Yu'mi, yanamfanya kuwa kipofu mtu, wa yusimu, yanayomfanya mtu kuwa ni kiziwi. Tunaona ndugu zangu Waislamu, hata kuja hapa msikitini ni kule kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Usidhani ndugu yangu Uislamu ni ujanja wako, hapana. Ni kule kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Ni wangapi ambao leo wako nje na maeneo haya ndugu zangu Waislamu? Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, sina ya kusema mimi, tutazungumza zaidi huko mbele, lakini Sheikh Ndaki, Allah akubariki, Mwenyezi Mungu akufungulie kifua chako, akipanue, akijaze maarifa tele ya kuongoa umma huu, kwani umma huu wa sasa ndugu zangu Waislamu unahitaji vitu kama hivi. Leo watu wameelekezwa kupenda vitu vingine ambavyo si Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Mazingira ya sasa yanalazimisha hata jamii hii ndogo ndogo, watoto wadogo hawa wanapenda vitu ambavyo ndugu zangu Waislamu havina maana yoyote. Sasa tunapopata vitu kama hivi kutoka kwa mashehe wetu, basi tuvifanyie kazi. Kwa kumalizia tu, tuna jambo kubwa kabisa pale la kurekebisha choo chetu.